Kama nyumba ya UDA tumepoteza mfuasi wetu mmoja ambaye anaitwa Mwalimu Enoch Andanji ambaye amekuwa aspirant pale Malava. Amekuwa amesimama kama MP achaguliwe kwa nomination ambayo tunataka kufanya on 20th next month.
Maana kuongeza ingine.
So kwa familia yake na wanachama wa UDA tunasema poleni sana kwa Mwalimu Enoch kwa kupoteza maisha yake.
Ingine iko na simu ingine.
The former Bungoma Boys principal.
Wacha kufe.
Now tuingie kwa siasa. Mr. Speaker, mimi nataka kuongea story ambayo imeletwa hapa kuhusu Waluhya. Mr. Speaker, nikisimama hapa nasikia saa zingine nakosa majibu ya kuambia wenzetu kutoka Western.
Wale ni wajinga.
Wakati tulikuwa hapa tukitafuta hii uongozi ambao tuko nao saa hii ya William Samoei Ruto, sisi kama UDA tulikuja hapa kwa bunge la Jacaranda na tukaambia wenzetu, tafadhali wacha tufuate viongozi wetu wawili, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Hao hawa tu ambao leo hii wanatupigia kelele ati which percent do we have in this government, wanatukumbusha leo hii. Na wakati tuliwaambia kwamba let us follow, let us be behind, tupigie William Samoei Ruto, tupatie backup Musalia Mudavadi, tupate 30% of our portion in the government. Wao wakakataa, wakapotelea kwa mzee. Leo hii mzee tuko naye kwa serikali, wanasimama kwa hii bunge wanatuambia which percent does Musalia have in Western Kenya, Mr. Speaker. Na leo hii tunawaambia tena, na leo nataka niwakumbushe, tafadhali 2027 kueni nyuma ya Musalia Mudavadi, kueni nyuma ya Wetangula, tupate uongozi 2032. Leo hii nataka tuwaambie 2032 itafika, wataanza kutuambia kwamba Waluhya wamedharauliwa na kabila zingine. And yet hata leo hii Ichung'wah mwenyewe amekuwa Luanda today na Faruk wameambia Waluhya, tafadhalini kueni pamoja, kueni kitu kimoja, tembeni pamoja so that we can get the leadership. Lakini leo hii tukiwaambia we have some stupid Luhyas from this place kwa hii bunge and entire country, bado wanafuata watu wengine nyuma in the name of their kingpin. Let us stop this kind of stupidity ambao tuko nao katika vichwa vyetu. Tukae pamoja na we support our own people. Mtu ako hapa anakuambia story anatembea. Natembeya is just a young one in politics, you want to follow him. When will he get to the position that Musalia Mudavadi and Wetangula have today so that he can negotiate for the future leadership of this country? Hao watu ambao wanakuja hapa kuwakashifu. And I want to tell you without fear, and any other lawyer ambaye ananisikiza, tafadhali ujinga ambao tuko nao tuachane nayo. Let us be behind so that we can get our percent. And if you are asking any other percent, tafadhali go to Mr. Raila Odinga akupatie your percent, akupatie kwa sababu ulipigia yeye kura. You didn't vote Musalia Mudavadi. Hukupigia Raila William Samoei Ruto kura, ulipigia Azimio. Enda kwa Azimio wakupatie percent yako ndio ukuja utuelezee hapa. Mr. Speaker, the story ambao watu wanasema hapa kuhusu State House. Mr. Speaker, we know kwamba each and every Kenyan, William Samoei Ruto ako na plan ambao anataka kuhakikisha kwamba each and every Kenyan, young people and women are empowered, kuhakikisha kwamba kila kijana anapata hali ambayo anaweza kujidumu katika maisha yake, Mr. Speaker. And we want to ask the young people of this country, wacha kudaiwa na wanasiasa wa uongo ambao wanakuja kukudanganya. Leo hii unaambiwa kwamba hii serikali ya William Samoei Ruto haitambui vijana. And yet unapigia mtu wako mbunge, unapigia debe. Can you go to him first akupatie ajira ukuja utuelezee hapa before we go to the national government and we shall negotiate from there. Lakini kama gavana wako hakuna chochote ambaye amekupatia, seneta wako hakuna chochote ambaye amekupatia. Leo hii William amesema kwamba hawa ndio waongo, ndio wafisadi. Wewe unakuja kusimama kwa bunge hapa unatuambia kwamba William Samoei Ruto ni mwizi, yeye ni mfisadi na mbunge wako ni mfisadi. If you want to send William Samoei Ruto home, can you go and start with your own MP? Enda utume mbunge wako nyumbani kwa sababu yeye ni mfisadi before ufikie kwa William Samoei Ruto. Enda utume seneta wako nyumbani before you send William Samoei Ruto home. Go and send governor home before uende utume William Samoei home. Kwa hivyo nataka kutuambia, you are saying kwamba William Samoei Ruto must go. No, who should come? Is your MP is the one who is clean to come. Yeye ndo anakuja kuokoa nchi na yeye ni mfisadi nambari moja. Enda umwambie ajisafishe before you talk to William Samoei Ruto. William Samoei Ruto is determined to ensure that we transform the Republic of Kenya. That Uhuru didn't did it. Kibaki hakufanya, Moi hakufanya. Stadium ndio hii hapa, kila mtu anajivunia. Vijana wetu leo hii wako na pesa. So we want to ask the people of Kenya, yule kijana mwenye amepatiwa 1.5 million na William Samoei Ruto, utamconvince namna gani asimpigie kura 2027? My friend, we are telling the people of Kenya and more so the opposition. Yule mwenye amefukuzwa pale Amerika anarudi on Thursday. Tunataka tumwambie yule mzee na yule huyo mjamaa magoti kubwa kubwa.
Kwamba ajipange vizuri na arudi hapa Kenya. Tunamngojea kwa siasa kali sana because we don't want people to put our country on ethnicity and to put people on the tribal line. The people who talk about ill about their country in outside the country. Such people we cannot allow them in our country. So that tuambie watu wa upinzani wajipange na tuletee mtu mmoja mwenye anajua kwamba anaweza menyana na William Samoei Ruto. Kwa hivyo William Samoei Ruto ni 10 years bila break na tuko nyuma William Samoei Ruto, na ametuahidi kwamba wale ambao tupata pikipiki mnaenda kupata, mtapangwa, mtapata pikipiki zenu very soon, Mr.
10 bila break.
Speaker.
10 bila break. Gari iko teremuko. Hata hizo msibali.